Na leo Masasi One Online TV tumetembelea katika hospitali ya Mkomaindo ambapo wanayanga na matawi tofauti ya Yanga wilayani Masasi wamejitokeza pamoja kuadhimisha mwaka mmoja wa Rais Samia katika madaraka yake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipo hapa ambapo wanayanga asubuhi tulishuhudia wakiwa wanafanya usafi katika maeneo ya makaburi ya Maendeleo, lakini pia walifika maeneo ya Nyasa nako kufanya usafi. Sasa hivi tuko mazingira ya hospitali ya wilaya Masasi Mkomaindo ambapo wanafanya zoezi la uchangiaji damu.
Naitwa Anna Thomas Kipese, natokea mtaa Silabu. Sawa, ninachokiongea kwamba Yanga naipenda na mpaka nimetoa uamuzi ambayo wakuja hapa leo hospitali ya Mkomaindo kuja kutoa damu, kuchangia damu. Nakubali nisile, lakini Yanga damu.
Naitwa Abu Mohamed Mrope.
Naam, Abu Mohamed Mrope, kipi kilichokusukuma leo kuja kuchangia damu katika hospitali ya Mkomaindo?
Yanga ni timu ya wananchi, na kudhihirisha hilo ndio maana leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuja kuchangia damu kwa watu wenye mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo na pili, hii sawasawa na tuseme kwamba tayari tunaanza maandalizi ya kusherekea ubingwa wa ligi kuu kwa mwaka huu. Kwa hiyo tunarudisha kwa wananchi, ndio tumekuja hapa kuja kutoa damu kwenye wenye mahitaji kwenye hiyo hospitali ya wilaya ya Mkomaindo.
Nzuri tu, hali yako?
Salama. Labda kwa ufupi zungumzia tukio kiujumla kilichotukusanya hapa leo.
Tunachofanya leo ni kufurahia kutimiza mwaka mmoja wa Mama Samia.
Naam.
Lakini vivyo tumeona hatuna budi tuone tu, kwa sababu sisi ni wananchi, leo tuangalie majukumu ya watu wengine wenye matatizo mbalimbali, na tumeamua kuchangia damu. Lakini aidha hivyo kwanza tumefanya usafi kwenye makaburi ya Maendeleo, kutengeneza mahali ambapo wenzetu wamelala. Lakini hii itakuwa ni swala endelevu kwa baadaye na siku zingine.
Naam, labda upi ni wito wako kwa jamii inapotokea matukio kama haya?
Wito wangu jamii ni kujitolea, wasione tabu, sababu leo ni wao wenzetu, kesho ni wao. Kwa hiyo kuna umuhimu wao kujionyesha wako tayari kujitoa kwa ajili ya kuhudumia wenzio kwa kuchangia chochote kile, aidha damu, hata vitu vingine vyovyote vile.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Kisangule Wilson, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya Mkomaindo. Kiukweli walichofanya Yanga au mashabiki wa timu ya Yanga ni hamasa kwa jamii. Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa dhati kwa mashabiki wa Yanga na wameonyesha kwa vitendo kuungana na mwaka mmoja wa Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuchangia damu. Tunasema kauli mbiu changia damu okoa maisha. Huwezi jua leo au kesho, ajali ni nyingi. Kesho unaweza ukaja ndio umepata shida, hakuna damu hospitalini. Kwa hiyo ukichangia damu unaokoa maisha ya watu wenye uhitaji. Tuna wajawazito, tuna watu mbalimbali ambao wana uhitaji mkubwa wa damu. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana mashabiki wa Yanga. Pia nitumie fursa hii kuwaasa na mashabiki wa timu zingine, hasa Simba, Azam na timu zinginezo, waige mfano kutoka kwa Yanga.
Naam, moja kwa moja kutokea katika hospitali ya Mkomaindo wilayani Masasi ambapo wanayanga wamejitokeza katika kuadhimisha mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Rauf Saidi, hii ni Masasi One Online TV.